Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, najua utakuwa ni sehemu ya wale ambao pia wanatambua kwamba MWIJAKU anamkubali sana HARMONIZE na MWIJAKU yupo tayari kupambana, kupigana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba HARMONIZE anazidi kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi Tanzania, lakini pia anakubali kwamba HARMONIZE sehemu ya wasanii ambao ni wabunifu zaidi kuliko kawaida. Kupitia picha ambayo unaweza ukawa unaiona, hii picha ambayo mimi naitazama, lakini pia ni hii picha ambayo hata wewe unaitazama straight up kupitia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya HARMONIZE. HARMONIZE ameamua kushare na sisi na akawaambia watu, call my name, iteni jina langu, niambieni mimi ni nani, call my name. Na inamuonesha HARMONIZE akiwa anashuti video, na wakati anashuti hiyo video akiwa amevalia maski ambayo ina rangi nyekundu, lakini pia na mambo mengine kwa chini ambayo ni rangi nyekundu. Nimepata big time ya kuweza kuitazama vizuri, nikasema pia mwana HAS_BILLION sina budi kuweza kushare na yeye hiki ambacho pia HARMONIZE ameamua kushare pamoja na sisi. Kumekuwa kuna maneno mengi karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kukutana na hiyo picha akiwa anazungumza, na miongoni mwa watu ambao amepata nafasi nzuri kabisa kuweza kuzungumzia hii picha alikuwa ni HARMONIZE ambaye hakuhitaji kubaki nyuma kwa kuandika call my name. Lakini pia miongoni mwa watu ambao amepata nafasi ya kuweza kuizungumzia hii picha pia alikuwa ni MWIJAKU bwana. MWIJAKU kama kawaida, kama tunavyofahamu, ni mdau namba moja kabisa wa HARMONIZE, na mpaka inafikia hatua watu wanamuita chawa, lakini sio yule chawa Pro Max, naye pia anaingizwa kwenye listi ya kuwa machawa. Na sababu za msingi zaidi kabisa ambazo zimekuwa zikiwasukuma watu kuweza kumuita HARMONIZE chawa ni kwa sababu ya sifa ambazo amekuwa akizimimina kwa HARMONIZE, na sometimes pia baadhi ya sifa zimekuwa ni sifa ambazo hazikubariki na wadau. Wadau wanasema hizi sifa zimekuwa zikivuka viwango. Mimi binafsi of course nimeipata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho MWIJAKU pia amekiandika na akasema kwamba fakti, ukweli kabisa jamani, HARMONIZE ndo chanzo cha ubunifu this time around. Yani HARMONIZE ananyonga, HARMONIZE anaua, HARMONIZE anafanya vitu ambavyo watu wengine pia wanakuwa wapate nafasi ya kuweza kuvifanya, na ndiyo maana pia akamwita mbunifu namba moja wa hiki ambacho amekuwa akikifanya. By the way, pia kwa wale ambao amekuwa akipata time ya kuweza kufuatilia mambo ambayo HARMONIZE amekuwa akiyafanya, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba amekuwa akifanya vitu ambavyo of course anaiga, lakini bado vinabaki kama vile pia ni ubunifu kwa wasanii wengine. Tumemwona ameweza kutokelezea na maski, kuna baadhi ya wasanii pia wakaanza kuvaa, japo tuna uhakika kwamba pia baadhi ya watu kutokea nchi za ughaibuni pia walishawahi kuonekana wakiwa wamevalia maski, na sio kitu kipya ambacho tunaweza tukasema kwamba ni kipya, yani ndo kwanza kabisa kimeanza. No, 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 ni baadhi ya vitu ambavyo pia kuna baadhi ya watu ambao pia walishawahi kuvitumia. Tumepata pia airtime ya kuweza kuona namna ambavyo HARMONIZE pia amekuwa akifanya mambo mazito na makubwa pia, bila kujali uwezo wa pesa, bila kujali title, bila kujali pia watu ambao wamemzunguka. Miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya pia ni kununua baiskeli ambazo zinapatikana pale Konde Village, yani Konde Village, mahali ambapo HARMONIZE sasa hivi ameweka kambi. And you know kwamba ameweza kupokea sasa hivi nyumba jipya, jumba la kifahari kabisa. Na moja kati ya maneno ambayo MWIJAKU aliwahi kuyafanya ni kuweza kutembelea pia nyumbani ambapo HARMONIZE yeye anapatikana na kuweza kuripoti na kutangaza as if ni mtangazaji. Lakini pia mwana HAS_BILLION miongoni mwa vitu ambavyo pia ameweza kushare na sisi ni namna ambavyo jumba lile la kifahari linaonekana. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kulitazama kwa kina zaidi, ni kwamba Konde Village kwa juu kimewekwa kibango kimeandikwa Konde Village, Konge Konde, na then akaweka village ya VILLEGE Village, Konde Village. Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinapatikana kwenye lile jumba la kifahari ambalo anamiliki by this time around. Lakini pia miongoni mwa mambo mengine mazito zaidi ambayo pia HARMONIZE ameyaonesha kutoka kwenye jumba la kifahari ni magari ambayo anamiliki. Kwa wale ambao wanaweza kawafahamu kabisa, kuna gari ambayo ni aina ya Clown ama Mark X, kwa sababu pia hajaweza kuiweka wazi Lakini ukiangalia haraka inakuja Crown, halafu pia inakuja Mark X kwa haraka. Na miongoni mwa mambo pia mengine makubwa ambayo ameweza kushare na sisi ni kuhusiana na kile kigari ambacho ni convertible cha rangi ya kijani. Ni moja kati ya magari ya kifahari pia ambayo kwa upande wa HARMONIZE pia ameweza kushare na sisi kutoka pale Konde Gang, I mean Konde Village, na ni moja kati ya magari ya kifahari ambayo pia amejaliwa kuweza kuyamiliki. By the way, pia tumefanikiwa kuweza kuiona pia moja kati ya magari ambayo anajivunia VX fulani hivi nyeusi ambayo amekuwa akiitumia, na ni moja kati ya vitu ambavyo wakati MWIJAKU ana ripoti, moja kati ya mambo pia ambayo tuliweza kuyaona kutokea pale Konde Village. Lakini pia mwana HAS_BILLION, siwezi kukuficha ya kwamba HARMONIZE anajivunia kuwa na mabaisikeli mawili ama baisikeli mbili, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya MWIJAKU amwite HARMONIZE ya kwamba ni mbunifu, mwanamuziki pia mbunifu, na vyote ni kwa sababu pia mwanamuziki nguri mwingine pia kutokea Tanzania alikuwa ameonekana pia akiwa ametimba maeneo ya Elements kwenye birthday ya kakake Romy Jons, akiwa pia anatumia usafiri huu, and that was a point kwa upande wa MWIJAKU, akaidaka na kuamua pia kuitumia. Mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa mambo pia makubwa ambayo HARMONIZE ameyafanya na MWIJAKU amekuwa akiyapromote zaidi ni kuhusiana na wimbo ambao unaenda kwa jina la Mangidakiwe, wimbo ambao unafanya vizuri kwa Tanzania. Of course kwa upande wa audio sasa hivi imepiga views zaidi ya 900,000, na kwa upande wa video inashika nafasi ya kwanza on trending tab generally, na inashika pia nafasi ya kwanza on trending tab for the music nchini Tanzania, wakati nchini Kenya pia iko on trending, sio nafasi ya kwanza, lakini pia imeshika nafasi ambazo ni nzuri zaidi. Uganda pia ukisearch trending tab za Uganda utakutana nayo, na ukienda pia nchi za wenzetu kama nchi za ugaibuni, nazungumzia nchini Oman ambapo pia kuna Watanzania wana Afrika Mashariki. Nimekutana na warembo wengi sana kutokea nchini Kenya, wako pale Uganda, wako pale Tanzania, wako pale, napo pia wamekuwa wakitrendisha video ile na imekuwa pia ikifanya vizuri. Coming to South Africa ni miongoni pia mwa nchi ambazo nazo zimefanikiwa kupata airtime ya kuweza pia kuupa nafasi kubwa sana wimbo huo na hiyo video pia ambayo inaenda kwa jina la Mangidakiwe Remix. Leon Lee pia ameipa nafasi sana kutokea bondeni South Africa, na tunafahamu ya kwamba kabla HARMONIZE kupata nafasi ya kuweza kuimba kwamba nikishalewa sitaki nigasiwe, Leon Lee alikuwa tayari ameshatengeneza OG kabisa Mangidakiwe Official Music Audio na Mangidakiwe Official Music Video. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinabamba Afrika Kusini na ni midundo ambayo pia ilikuwa inapendwa sana Tanzania. Na ukimuuliza mwana HAS_BILLION Mangidakiwe ulikuwa unaifahamu, watakwambia oh yeah, ni moja kati ya hit song ambazo sisi tulikuwa tunazikubali. This time around HARMONIZE mara baada ya kuweza kushare na sisi picha, ndipo ambapo ameweza kuibuka pia kwa upande wake MWIJAKU na kusema huyu ndo mwanamuziki number one, mwanamuziki mbunifu na mwanamuziki mwenye uwezo wa hali ya juu. Nadhani this time around pia mwana HAS_BILLION, sina budi kuliacha hili swali kwako, unaungana na MWIJAKU ama MWIJAKU ni mwenzangu na mimi ama mwenzako na wewe? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.